Shirika la Hifadhi za Taifa za Tanzania TANAPA limetoa kikosi cha askari wake 19 na kiongozi mmoja kuungana na vikosi vingine vya majeshi vilivyopo katika eneo lililopata maafa ya maporomoko ya mawe na miti wilayani Hanang mkoani Manyara. Lengo la kikosi hicho ni kusaidia kutoa utaalamu katika uokoaji na kurejesha haraka hali ya miundombinu ya mji huo. Kaimu Kamishna wa Uhifadhi TANAPA Musa Kuji amesema maafa yaliyotokea yamepoteza nguvu kazi ya taifa na kuleta huzuni kubwa kwa watu kufuatia kupoteza ndugu, wazazi na watoto. TANAPA imetoa mashine ya kusaidia shughuli za uokoaji pamoja na shilingi milioni 10. Hii ni Walter Habari.
Mimi kwa majina naitwa Musa Juma Kuji. Mimi ni kaimu kamishna wa uhifadhi TANAPA, na thanks kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa kamishna wa uhifadhi TANAPA. Kwanza nipende kutoa pole kwa maafa ambayo yamekumba jamii ya Katesh, maafa ambayo hatukuyategemea na maafa ambayo yamegharimu maisha ya watu wengi na wameachwa watu wengi pia wakiwa wameumia, na kwa kweli tumepoteza au tumepungukiwa na nguvu kazi ambayo ilikuwa iendelee kujenga taifa letu. TANAPA kama ilivyo TANAPA na kama zilivyo taasisi zingine, katika kuwa pamoja kwenye kuomboleza au kuomboleza msiba huu ambao umetutokea sisi, kwa ujumla tumetoa askari wetu 19 na kiongozi mmoja ambao wamekuja hapa kutia kambi ili kuweza kushirikiana pamoja na majeshi mengine. Pia tumetoa kijiko au excavator au mashine ambayo itakuja kusaidiana pia katika shughuli hizi za uokoaji. Vile vile tumeahidi kutoa fedha taslimu shilingi milioni 10 ili kuonyesha masikitiko yetu kwa wenzetu na ili ziweze kusaidia katika shughuli ndogo ndogo ambazo